Kuja wa record so.
Hapa nimefanya events mingi za shop.
Oi, by the way.
Hapa ndani nimefanya events mingi za shop sana. Hiyo hall ikitusaidia. Jirani pia walichomeka.
Yeah.
Sisi ni wale tunataka kubadilisha Kenya, na naomba wakifika wakati huo tuungane ili tupeleke Kenya mbele. Sasa Pastor, pole kwa huu msiba. Unajua leo si siku ya siasa. Tunaona venye tutasaidiana na pastor ili tufanye nini, turekebishe mahali ambapo paliharibika. Mimi kwa mchango wangu nitatoa, nitaorganize na speaker, nitaongeza karibu viti 2, alafu tukuletee hiyo Sunday. Asanteni sana.
Wow. Bwana Spika, utamalizia ama uko sawa? Bwana asifiwe. Jamani, umeona hiyo upendo? Haleluya. Na nataka kuambia Bwana Mosh, Bwana Spika, Bwana NURU OKANGA, Chairman Ndunde, Chairman wetu Geoffrey, pamoja na ndugu zetu ambao wametutembelea, ya kwamba hili kanisa mkiangalia hii tent ni 106, hii ni 106, hii ni 106. Na leo sote zimejaa, sio washirika wa nje. Mimi peke yangu nikiamua kuvotie MCA wa Lower Savannah naweza mpeleka nomination. Si ninaweza ama naweza? Sasa wale wa siasa, Bwana NURU OKANGA, hapa peke yake hili kanisa mkiinvest hapa, hawa unawaona hawa peke yao wanaweza fanya jambo kwa yule mtu anayetafuta kura. Mimi si mchungaji wa kuongea na niko na washirika watano ama wasita, Bwana Spika. Kwa hivyo niko na votes na niko rich. Haleluya. Na hawa nikisema left, vile Raila anasemanga, nikisema right, si ni hivyo watoto wangu? Na si mara hii tutaona yule atakaye tufae kwa diki. Vile tulisema kwa Mheshimiwa Magoba tulifanya ama tukufanya? Basi kwa hivyo Bwana Spika na Bwana NURU OKANGA na chairman, nashukuru sana kwa kukuja kututia moyo na kutupigia pole. Bwana NURU OKANGA, rudi uanze kuhubiri, utupeleke huko, maana uko na injili iko very strong. Ninaomba urudi tushikane mkono. Ni ubaya tu, sijui umekuwa na favor na Bwana Oscar Sudi na ni mtu wa kutoa. Ningeomba hata yeye unaweza funga macho useme, Bwana Oscar Sudi, hata kama kuja tena Jacaranda nitashukuru. Najua wewe mko na favor na Mungu atawabariki. Tuseme amen. Kwa hivyo mnaambiaje hawa wageni wetu jamani jioni ya leo?
Asante, asante, asante.
Mungu awabariki, na kwa sababu mmesema tukiwahitaji mtasikika. Jamani, nilikuwa nataka pia nionane na area parliament, member of parliament, na ninajua Bwana Babu Owino pia ni wa kufikia watu walio na majanga. Ninaomba tu ya kwamba ikiwa Mungu atamfungua pia afike aone vile kuko. Sakaja ndugu yetu kule kwa county, our governor afike, na kama inawezekana basi mzee Raila Amolo Odinga tulifunga hapa kwa uwanja tukamuombea, hata kama haikutendeka, lakini tuliambia Mungu kile tulichotaka. Kwa hivyo pia Mungu akiwajalia, mimi niko tayari kupokea yoyote yule ambaye atatufikia hapa kwa ground. Mungu awabariki sana.
Na pia wananchi wa Lower Savannah ambao mmekuja, jamani, Mungu awabariki na Mungu awatende mema kwa kuja pia kutusikiza na kututia moyo. Barikiweni sana, barikiweni sana. May the Lord bless you so much. Amen. Amen. Asanteni.
Amen.
And all the time. So pastor ama bishop, ningesema kwanza pole sana. Ni kitu cha ajabu kuona kanisa inafanya nini? Inachomeka, because chochote tunachofanya duniani lazima tufanye through the Lord, si ndio? So our first point bado tunapigaga magoti chini ni kanisa. Uwe mwanasiasa, uwe mtu aina, hata mpaka mchawi, mpaka mwizi, si anakuja na mpaka kwanza anaenda kuiba. Si hata wale waliiba si waliomba kwanza, ndio wakaenda kufanya nini? Kuiba. Sasa kila kitu hata ikiwe ni mbaya, ikiwe ni mzuri, Mungu anaweka kwa mbele. Hata mganga akitaka kutibu anaanza na nani? Anasema napatia na hii dawa, lakini Mwenyezi Mungu kwa mbele. Mwizi akienda kuiba, nimetoka, hata mchawi akienda kuroga usiku naenda kuroga, lakini Mungu kwa mbele. Sasa tunasema hivi, nyumba ya Mwenyezi Mungu lazima italindwa na itajengwa. Chochote kilichofanyika tunasema pole sana kwa kanisa. Na mimi kama kijana wa mtaa naitwa Wilson Obiero, hiyo kanisa imenisaidia sana. Imenisaidia sana. Apart from mtaa, hiyo kanisa tumefanya events mingi sana. As an organization tumefanya hapa events mingi sana kupita kwa Bishop Baraza. You've given us a lot of support in this community. And in as much as this one has happened, we will stand with you. We will stand with you. Mimi kwanza nitasema hivi, sijui fundraising itafanyika lini Bishop. Sunday nakuja itanipata within Nairobi, but nitaomba hivi. Nitahakikisha miti 10 zimekuja hapa na jina yangu, ili tujenge hii kanisa at least mali itasaidia, itafanya nini? Itasaidia. If I have another connection apart from me myself, I will make sure imefika. Unajua chairman ako hapa na siwezi nikasema mambo ya connection mali chairman yuko, na chairman ni mkubwa sana mbele yangu, na pia Bishop Dundo pia ako hapa, ali wazito. So chenye tutafanya, na ninaomba vijana wa mtaa, mumeona chenye imefanyikia pastor, pia nyinyi siku ya fundraising mnapatanga baraka hapa, kujeni msimame na bishop. Sisi si wana kanisa peke yake, kanisa ni ya kila mtu.
Kila mtu.
Sasa nyinyi pia vile mko kwa hii community, mkisikia bishop ameweka fundraising hapa, 10 bob, 5 bob matters. Siku moja utataka kusimama kiti, huyu pastor atakuwekea baraka.
Ehe.
Si ni ukweli?
Yes.
Na pia mimi naona siku za usoni Mungu anazidi kunifungulia njia. Nitapiga magoti hapa. Hakuna mwanasiasa aombewangi, na sisi ndio tunalinda hiyo mambo. Sasa zile ninakuja na kitu changu kidogo napatia bishop hapa, anapigia magoti vile Okanga amesema. Kama unataka iende juu iende, na kama unajua iko mahali naenda ifanya nini? Uiweke hapo. So you people wa Savannah, kindly mtoke nje. Na hizi microphone leo zinani mimi hazilitaki. Mtoke nje tusimame na bishop.